Yeah, kuna bishop mmoja Nigeria, askofu huyu wa makanisa ya Kipentekoste tunasema ya kilokole, anaitwa David Oyedepo. Sasa Bishop David Oyedepo anajulikana sana kama anapenda kusoma. Umeona kihistoria yake anapenda sana kuisisitiza Kristo kusoma vitabu, especially vitabu vingi ambavyo vinavyohusiana na imani. Na yeye huwa ana vitabu vingi na yeye anasema hawezi kukaa bila kusoma vitabu, umeona, popote pale. Sasa kanisani kwake, kanisa lake linaitwa Winners. Hata Tanzania wanatawi hapa. Ana kanisa kubwa na members wengi. Kanisani kwake juzi akaonyesha library, yani maktaba yake, kwamba waone nyumbani kwake jinsi alivyo na vitabu vingi, ili kuwa inspire hawa wachungaji wadogo na Christian ambao ni vijana wajue kabisa kwamba ya sio kazi rahisi tu kuwa mchungaji au kuwa bishop. You need to read. Unahitaji muda mwingi ukaa kusoma na kuwekeza kwenye elimu yako. Unataka tuione wote library.
It's a picture of my library. Watch.
Unaona eh? Na maana ngoja tuangalie hapa, naona kama ametenga kuna session hiyo main library. Haya, hapa asema Bishop David Oyedepo biography, vijana, foreign author, sijui nini. Nadhani hivi vitabu vyake vile alivyoandika shelf hiyo. Main library. Umeona vitabu vya church growth, namna ya kukuza kanisa, vitabu vya supernatural, vitabu vya kiroho, vitabu success, mafanikio, how to be successful. Hapa juu unaona hapa kuna leadership kwenye shelf ya hapa, vitabu vya leadership. Hapa kuna vitabu vya faith, vitabu vya imani. Hiyo ni main library, na maana hii ni ya kila mtu hii. Main. Ultimate ya kwanza library. Haya, hapa kuna vitabu vya marriage, vya ndoa. Kenneth Hagin, watu wengi wanamfahamu Papa Kenneth Hagin. Mimi mwenyewe na ni tuseme ni generals ni generals ambao sasa hivi hawapo tena, lakini ni watumishi wakubwa ambao washai kutokea hapa duniani. Benson Idahosa, umeona na yenyewe pia au pia ni generals. Hawa jamaa tena wanaweka matangazo, yeah. Hapa ni private study, hapo naona ni kwake mwenyewe. YouTube bwana, sijui zinatoka vipi hizi, mwenyewe sizipendi, la basi tu private study, yeah. Lakini fact hapo ni kwamba achozungumzia Bishop Oyedepo ni kwamba huwezi kuwa Christian ukategemea mambo yaje tu, unahitaji muda wa kuwekeza, kusoma. Ndio kitu anachowashauri sana watu kusoma. Umeona vitu kama hivyo, kama ni mtumishi wa Mungu, ujifunze namna ya kukuza kanisa, ujifunze namna ya ndoa, ujifunze maendeleo, vote hivyo upate kwenye knowledge, kitu ambacho watumishi wengi wanahisi kwamba no, nikisoma tu Biblia na kusali naweza nikafanya kila kitu. No, mind inabidi ijue vitu vingine pia. Yeah.